Tupo hapa Biharamulo ambapo tumeitisha mkutano au kikao cha kamati za uendeshaji wa shughuli za afya za halmashauri 8 za mkoa wa Kagera pamoja na kamati ya uendeshaji wa shughuli za afya ngazi ya mkoa. Lengo ni kutoa elimu kwa kamati hizo ili waweze kutoa elimu katika maeneo yao kuhusiana na mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya Marburg. Lakini kama mlivyokuwa mmesikia jana nchi jirani ya Uganda imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa ni moja ya shughuli au moja ya mada ambayo tumeweza kuijadili hapa, kwa sababu ugonjwa wa Marburg na Ebola zinafanana sana kwa maana ya dalili zake, namna unavyoenezwa na namna ambavyo mtu anaweza akachukua hatua kuweza kujikinga. Kwa hiyo tumesema sasa pamoja na kwamba tutaimarisha swala la ufuatiliaji kwa maana ya surveillance na swala la utoaji wa elimu, ni muhimu kwa sasa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kupambana na ugonjwa wa Marburg, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na dalili mbalimbali zinazotokana na ugonjwa wa Ebola ili iweze kuwasaidia kutoa taarifa haraka katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hata kupiga namba yetu 199 pindi ambapo wanakuwa wanaona dalili zinazohusiana na ugonjwa wa Ebola au Marburg katika maeneo ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hilo lilikuwa ndio shabaha yetu kubwa, ili kuandaa timu zetu za halmashauri na zenyewe zikisha kuwa zimeandaliwa vizuri ziweze kutoa elimu katika jamii katika maeneo yote wanayotoka, ili jamii yetu yote iwe na elimu ya kutosha kuhusiana na magonjwa ya mlipuko. Lakini kwa ujumla tunafurahi kwamba hali ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa Marburg inaendelea vizuri, hali ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii kama kawaida. Wizara ya Afya inaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzingatia zile afua ambazo tumezitoa za kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unawaji wa mikono pekee kwa maji tiririka na sabuni una uwezo wa kumzuia mtu dhidi ya magonjwa asilimia 40, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa hewa, magonjwa ambayo yanaweza kaa ya tumbo na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo hii ni afua ambayo tunaisisitiza kwamba wananchi waendelee kunawa mikono muda wote kwa kutumia maji tiririka na sabuni ili kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo nimeyataja, ikiwemo magonjwa kama Marburg, magonjwa kama kipindupindu na magonjwa kama Ebola ambayo nchi jirani ya Uganda imeweza kutangaza hapo jana.